Hello, hello everyone. This is Plain San Felix and welcome you to Kenya News Alerts TV.
Mavijana tunataka tu rada yetu tu ye. Malala tulipe tu do yetu. Babu rada, hiyo shughuli tulifanya tu rada safi, mheshimiwa alifika tu salama.
Mheshimiwa Cleophas Malala alinidanganya ya kwamba nitafutie vijana uniletee pale airport, mimi ndalipa vijana.
Umia venye ameonyesha ameumia, hatukulipwa, si tualia tu haki yetu tu mweshi tu, tukumbuke tu, tunaambia tu Gachagua tunampenda na tuko nyuma yake siku zote Gachagua, na tukumbuke, acha kuandika watu wengine, watu angalie huku ground, si vijana wako Gachagua.
Point tukiona video zikitrend kutoka juzi kuhusiana na vijana ambao maybe walihusika kwenda kuchukua Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakijaribu kulia kwamba hawajalipwa. They are trying to claim that they were requested to go there to maybe give the others a psych, na hiyo psych ilikuwa if possible wakuwe appreciated. What do you really think is really happening in between here? Imekuwa like ni kama tena wameanza kubeg kulipwa. They were promised that they are going to be given a little bit of the money if possible kama appreciation. Let me just take you straight to wherever they are tuwasikize. Here we are. Yes, hello bro. Unaitwa nani?
Naitwa Ronald Wanjala.
Bro, tumekuona ukitrend trend na mimi mwenyewe nimekutafuta sana. Unajua nimezunguka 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 bana. I didn't even maybe have an hint to find you, but at some point I got somebody mwenye nilionyesha video. Alafu ndio akaniambia tienda huko kwa uwanja sijui nini nini, but I'm very grateful nimekuona. What is really happening, bro?
What is happening is that on Thursday Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anakuja and Mheshimiwa Cleophas Malala, he told me that nipange vijana twende tuchukue kiongozi wetu pale airport. Na as usual mimi by then mimi ni mtu wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua mimi nampenda kabisa kabisa, mimi nampenda.
How sure are you that maybe you are not clout chasing? Because at some point, some of the individuals could come up with a statement, could come up with an idea that at some point they can use, if possible, to blackmail people.
Okay, this is my call, this is my phone, and this is how we have been talking with Mheshimiwa Cleophas Malala. And the last call tuliongea naye 17 seconds, then akaniambia, "Wanjala, be ready, kama uko na pesa unaweza niletea vijana airport." Mimi nikasema, "Hey, mheshimiwa, niko na pesa na ni ya kulipa rent." Na mimi nikapanga jeshi yangu, some of them are here.
Now that hiyo ni jeshi uliambiwa upange na if possible unaweza wapatia pesa yako kwanza yenye ungekuwa nayo baadaye ndio urejeshewe. What was the intention of maybe going with these people? Were they going to provide extra security? Were they supposed maybe if possible to go and cheer? What was the main reason you were supposed to take these people?
The main reason was just cheering the leader because amekuwa away na lazima tuende tumkaribishe kama kiongozi. Ni kama sisi wale watu tunampenda, lazima tuende tukaribishe kiongozi wetu.
How can you maybe convince the people like those who are not goons? Unajua people they are ever convinced that in Nairobi at some point leaders could use goons to go and at some point provide security and do according to the will of the politician. How can you convince Kenyans? How can you convince Kenyans that they
Actually, those are not goons. Okay, the main agenda yetu ilikuwa tu moja, kwenda kusherekea kiongozi wetu amekaa nje 6 weeks na venye amerudi, sisi kama vijana wake tunafurahia.
Will you justify the statement kwamba maybe Mheshimiwa Malala kuna vile maybe mulivutana kidogo ukaamua kukuja social media kumchomea? Is there anything maybe inaweza kuwa related na kitu kama
In fact hakuna ati tumechomeana na Mheshimiwa Cleophas Malala. Mimi ile tu kitu Mheshimiwa Cleophas Malala aliniambia the last one. Aliniambia tu, "Wewe leta vijana, kama utatumia pesa yako, mimi I'm ready to refund it." And in fact this is the call. Hata wewe mwenyewe ukiangalia
Naona umeongea.
the last message nilimtumia ndo hii. "Mheshimiwa, umeamua kukausha jeshi langu. Hata simu yangu hutaki kushika, ni sawa tu." That was the last Communication mimi na yeye. Hakuna mahali nimemkosea nikamtukana. This is the call, unaona?
So there wasn't
Almost 100 times kama hashiki simu.
There wasn't no any issue between you two guys.
Ah, hakuna issue yoyote.
Let me have one or two here at some point maybe to share. Hello sir, unaweza simama kidogo tafadhali? Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Ben. Nakaanga hizi area za Jacaranda. Tulikuwa hapa na bazenga wetu.
What can you maybe tell Kenyans that at some point could convince them? Because whereby we, okay, the situation we have right now, all the individuals who are civilian and who can be maybe requested to go and attend a certain maybe function, ni rahisi sana waitwe goons. Will you justify that you guys, you are not hired just like goons, but mobilizers?
Ah, si hatukuanga goons, si tulikuwa tumeenda tu tuwakilishe tu kiongozi wetu. Hiyo tu ndio ilikuwa tu kazi yetu vijana huku.
Let me have anybody else maybe. Sir, please, if you so much. Let me take also a little bit of information from you, sir. Unaitwa nani, sir?
Mimi naitwa Weila. Mi ni mkazi wa hapa Kayole. Mi niko tu chonjo, nikae tu naitisha tu ni haki yetu kwa Malala. Thursday jo, tumekuwa msafara kwa kupokea Kiongola jo. Kiongola tumemkaribisha mtaa, amefika poa, lakini jo kuna mahali pengine tunaangushwa jo. Hiyo pande ya Kichele jo, Malala jo atucheze tu na rada, maboi wapate haki yao. Si tumetulia tu hapa base, tuko tunangoja Malala tu atusababishie kwa M-Pesa. Tujaona rada hadi hii masaa tunashindwa, kwani tuko tunafanya kazi ya pika watoto wa nursery.
Let me ask you a very simple question. What maybe happened during that moment? Mlisurvive aje wakati mawe yalianza kurushwa, ama pia nyinyi ndio mlichangia hadi watu wakaanza kurusha mawe?
Hata sikuchangia. Mi kwanza nilipigwa hapa na vijana wengine tulikutana hapo Cabanas roundabout. Si tulikuwa tunakuja na kiongozi, tumerudishwa huko mbio. Jana wamekuja wameanza kutupiga marungu, tunashindwa tena tunataka tumuulizia nini, sisi tumekujia kiongozi. Tukashindwa kwani walikuwa wamepanga magunzo wakuja watuvamie ama, na sisi tulikuwa pande ya kiongozi. Si
So ulienda hospitali ama ni ile tu ya kujaribu kuvumilia na kumanuva?
Ah, nilichoma tu na maji moto babu, da kwenda usisi na huko nimetoka saa 3:30 nimefika kwangu, hata kila mtu amefunga, hata sina mahali pa kula, ilibidi tu hiyo siku nimetulia tu hivyo nikachoma na maji moto na chumvi. Hadi sasa tu naendelea tu kukurecover tu pole pole tu.
Anyway, as you can see, these are some of the individuals who attended that function, and they were really in the hope. Yeah, and they were really in the hope of receiving that guy in a positive way, and at some point also try to convince Kenyans that they are really in good moods with that leader. Tukimsikiza mwingine hapa, unaweza sema nini ndugu? How did it happen? Maybe ni mlikosea mahali hadi maybe huyo kiongozi akaamua kukasirika na nyinyi ndio maybe asiwapatie appreciation.
Hapana, si hatukosea. Si tulikuwa tu tumeenda kuona Mhesh, na si tuwapenda Mhesh. Kenye tu mwenye alikosea ni Malala, tunataka tu do yetu. Sisi hatuna ubaya, hatuna ugomvi na mtu. Sisi tulikuwa tu tumeenda tu kukaribisha Mhesh. Magunzo kaingia ndio wakatutoa mbio. Hata besti yangu hapa ameumia venye ameonyesha ameumia. Hatukulipwa, si tualia tu haki yetu tu Mhesh. Tukumbuke tu. Tunaambia tu Gachagua tunampenda na tuko nyuma yake siku zote Gachagua. Na tukumbuke, acha kuandika watu wengine, watu angalie huku ground. Si vijana wako Gachagua. Na sisi tunakutambua, wewe ndio kiongozi. Si tunaomba tu uambie tu wenyewe kiongozi wako atulipe tu. Hiyo tu, huo Malala tu atulipe. Sisi hatuna mambo, si tunataka tu do. Na mimi nashukuru Mhesh alikuja, siku zote tunalia Gachagua. Si tuko Gachagua siku zote.
Guys, thank you so much. Thank you so much. Maybe I think everyone has got the right to deserve whatever belongs to the person. I would like, if possible, maybe if this information will reach all those individual, all those leaders, if possible, try to facilitate these people. They love you so much. That's why they could at some point sacrifice to reach you. Na hao vijana hivyo hivyo ndio washasema. So, what next? What do you really think we wanna expect from these leaders? President William Ruto ashaenda nchi nyingine huko kwa sababu ya kishughuli za kikazi.
And at some point maybe anaweza akarudi maybe na mawili matatu ambayo angetamani Wakenya wangefaidika nayo. So this is Jacaranda, and as you can see, people are very busy doing their tasks. They are trying at some point maybe to make a living. Soko iko very clean, and at some point maybe they wanna request other things maybe zenye wanaweza kuwa wanatamani zifanyike kwenda hapo hivyo. But this is how Jacaranda looks like, and at some point I'm very happy to be here today, and I wish whoever wanna also need to be at this area. It is a very safe place, and you are all welcome to adventure your own country, Kenya. This is Plain San Felix. I welcome you to Kenya News Alert TV. Goodbye.